Miongoni mwa mafanikio ambayo Tanzania imeyapata kwa kipindi kifupi cha uongozi wa awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni pamoja na uboreshaji mkubwa wa sekta ya afya hapa nchini. Mwishoni mwa mwezi Januari 2022, ujumbe wa Waafrika waishio ughaibuni wakiongozwa na Rais wa Chama cha Diaspora Afrika Dr. Arikana Chihombori Quao walikutana na wataalamu wa afya hapa nchini pamoja na wadau wengine wa sekta ya afya kujadili masuala mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuitambulisha hospitali ya Muhimbili na taasisi zake kimataifa, kama anavyobainisha mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI Profesa Mohamed Janabi.
Leo tulikuwa na ugeni ukiongozwa na Dr. Arikana kutoka Marekani. Hawa ni Wamarekani weusi, African Americans, ambao katika mambo mengine wamekuja kwetu kutembelea hapa kwa ajili ya kujitayarisha na mkutano mkubwa ambao unategemewa kufanyika Tanzania mwezi wa 6 mwaka huu 2022. Sasa kutakuwa na sectors nyingi, lakini naomba nilizungumzie mimi la kwetu la sekta ya afya. Kwa hiyo wamekuja kwanza kuona, kwa sababu tumekuwa tukiandikiana kwenye messages. Kwa hiyo wamekuja kwa mara ya kwanza kuja kuonana na sisi na kuona hospitali yetu ilivyo, tuna kitu gani, ili kujitayarisha na huo mkutano. Na huo mkutano utakuwa na madhumuni makubwa matatu kwa upande wa afya. Kwanza, kutambulisha hospitali zetu hizi kubwa, Jakaya Kikwete, hospitali ya Taifa Muhimbili, hospitali ya Moi, hospitali ya Ocean Road, nini tunachofanya. Na kwa sababu utakuwa ni mkutano wa kimataifa, watakuja madaktari kutoka nchi za Afrika karibu zote, na tutachukua kutangaza hospitali zetu, kuona nini tunachofanya, na kipindi hicho tutashirikiana na wenzetu madaktari wa Marekani wa moyo kufanya pasuaji kubwa za moyo za kisasa zaidi. Kwa hiyo huo ndio ilikuwa sababu kubwa. Kwa hiyo tumewapitisha, wamefurahi sana, na kusema kweli wamekuwa shocked na mshangao mkubwa kwamba hospitali kama hii ya kwetu, na tumeonyesha picha za Muhimbili na ya Moi na Ocean Road na Benjamin Mkapa kwamba kuna facility kama hizi kwenye bara letu la Afrika.
Licha ya ziara hii ya diaspora, haya pia ni maandalizi ya mkutano mkubwa wa kimataifa utakaohusisha diaspora wa Afrika, madaktari kutoka nchi za Afrika na wadau wengine wengi wa afya duniani, huku lugha ya Kiswahili ikitumika katika kikao hicho.
Lugha rasmi itakayotumika, najua ni vitu vya kitaalamu, lakini lugha rasmi itakayotumika itakuwa lugha ya Kiswahili, na mkutano mzima na wakati wa upasuaji utaoneshwa dunia nzima, kutakuwa na coverage kubwa sana. Kwa itakuwa nafasi nyingine kwetu ya kutangaza nchi yetu, kutangaza tiba, utalii katika nchi yetu, na kama mnavyojua bado kuna wagonjwa wengi sana katika bara letu la Afrika, Afrika Magharibi, Afrika Kusini, Afrika Kaskazini, ambao bado wanakwenda nchi za wenzetu kupata matibabu. Kwa hiyo wakijua nini tunafanya na sisi tukijua wenzetu nini wanachofanya, nafikiri ni nafasi nzuri sana ya kutangaza nchi yetu.
Naye Dr. Arikana akawa na haya ya kusema.
Absolutely. So we have also a very strong healthcare sector as African Diaspora Development Institute. This is really music to my ear. And then when you bring in Abdul, who's already equipped to really, here's the foundation of what we need to do to really simplify our collaborations. You are making our life a lot easier, Dr. Janabi. I cannot thank you enough for the work that you are doing. I cannot thank all of you enough for the work that you are doing. This is what Africa needs. We have to collaborate, and I can tell you the diaspora are ready. Doctor, let me tell you, we closed the registration for the trip to Ghana. We get to our main hotel was Movenpick. 57 people showed up. 57. Just found out where we were because they could not register on the website.
Found out where we are. They came from the US, from Europe, from the Caribbean. They said, "Ambassador, we are here. You cannot leave us behind." It was an amazing trip. You know how when you bring people together, sometimes, people have attitudes. None of that. Everybody was like, "Ambassador, what can I do?" Nobody complained. There was one time we had these 57 people. We didn't have accommodation for them. We have to scramble to find extra rooms. We had X number of buses. We had to get extra buses to accommodate them. But everybody was patient. "Take your time, team. We are here." It was just amazing. The people are ready. And I think there's something in the air. I don't know what it is, but I think the time is now. And I can tell you on my end, I will work like a chicken without a head to make sure that we do what needs to be done. It must be done.
Dr. Pili Chilo, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo JKCI, akawa na haya ya kusema kuhusu faida za ujio huu.
Sababu kubwa ya kututembelea ni kuona jinsi gani tunaweza kushirikiana nao katika hii sekta ya afya, hasa hasa katika utalii wa afya, kwa sababu tunafahamu nchi yetu imeingia katika mikakati wa kutangaza sekta ya afya kama sekta ya utalii. Kwa hiyo ujio wao ni kwamba utasaidia kuitangaza Jakaya Kikwete kwamba ni mahali ambapo watu wanaweza kaja katika kupata huduma ya afya nzuri kabisa, na hivyo kuchangia kwamba Tanzania ipate pato kutoka nje. Lakini pia tumeongea vitu vingi. Kingine tumeongea ushirikiano katika nyanja nyingine tofauti za kufundisha. Tunafahamu kuna wataalamu wengi ambao ni Waafrika lakini wanaishi nchi za nje, na wao kupitia kwenye organization yao wako tayari sana kuja kusaidia Afrika. Na tunajua kwamba ukifundisha mtu wa Afrika mwenzio inakuwa ni vizuri. Ni kwa wao wanaona ni kama kuja kutoa kile ambacho wamekipata kutoka nyumbani, so wako nje wanataka kuja kurudisha fadhila nyumbani.
Mkutano huu unaotarajiwa kufanyika mwezi Juni mwaka huu unatarajia pia kufungua fursa zaidi za kimatibabu kwa nchi za Afrika, jambo litakalodumisha na kuimarisha zaidi huduma za utalii tiba, yaani medical tourism hapa nchini, programu ambayo inawasaidia watu wa mataifa ya Afrika kutibiwa hapa nchini kupitia hospitali zetu bila kupata usumbufu wa kusafiri kwenda mataifa mengine kama India kwa matibabu yanayoweza kutibiwa nchini Tanzania.